Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Zanzibar, Chumu Kombo Hamis, amewataka Wazanzibari kushiriki katika michezo na kufanya mazoezi ili kujikinga na magonjwa yanayotokana na kutofanya mazoezi. Ushauri huo anautoa wakati akizungumza na wanamichezo walioshiriki katika mbio za Mji Mkongwe Marathon ambazo washiriki wengi walitokea nje ya visiwa vya Zanzibar. Akizungumza mara baada ya kukabidhi zawadi na nishani kwa washindi 200 wa kilomita 42 full marathon, 21 half marathon na mbio za kilomita 10 na kilomita 5. Chumu anasema lengo la mashindano haya ni kuhamasisha michezo, pia kuutangaza mchezo huo kimataifa.
Kwa hiyo naomba tu nikuambieni kwamba tuko tayari kama serikali kuwashajiisha sasa viongozi kuendelea kufanya mazoezi na kushiriki. Kwa mwaka mwingine tutawaalika na viongozi basi, ili tuone na sisi tumeshiriki katika marathon hii ya Stone Town, ili tuitangaze nchi yetu, lakini pia tutangaze utalii.
Edison Mwakalukwa kutoka klabu ya GRR ya Dar es Salaam anasema licha kutwaa medali ya mbio za kilomita 42 full marathon, bado kuna changamoto kwa serikali kuendeleza mchezo huo kwa upande wa Zanzibar.
Kwa mara ya kwanza anakuwa mshindi wa kwanza kwa kilomita 42. Kwa hiyo hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Vile vile napenda kuwahamasisha viongozi wa chama cha riadha na serikali kwa ujumla kupromoti vijana katika mashindano haya, na nimekuwa nikiona kuna tatizo, hamna scouting kutoka kule chini. Unakuta mara nyingi hasa hasa ukanda wa kaskazini ndo wanapendelewa kule, lakini kuna wakimbiaji wachezaji wengine katika kanda zingine pia wapo wanaweza wakafanya vizuri.
Kwa kweli mbio ni nzuri, lakini kuna changamoto za hapa na pale, hasa njiani kwa kweli.
Licha ya mashindano haya ya Mji Mkongwe Marathon kuandaliwa hapa Zanzibar, idadi ya wenyeji haikuwa ya kuridhisha, hivyo wito ukatolewa kwa waandalizi ili kuyaboresha kwa msimu ujao.
Zanzibari wamekimbia lakini hawakuwa wengi. Wengi wamekimbia kilomita 5 na kilomita 10. Na kitu kikubwa ambacho kilifanya wakawa wanagatigati kujiandikisha, kwanza ule utaratibu wa uandikishaji ulikuwa online na wengi sio watumiaji wa mitandao.
Wakati tunapanga, tuliyapanga mashindano haya mapema sana, lakini katikati hapa ikawa kidogo kuna kutokuwepo uhakika wa kufanyika. Kwa hiyo ghafla ikaja uhakika umepatikana, kwa hiyo ndio yakaenda. Ndio maana tukaona kwamba ule ushajiishaji wa wananchi wa Zanzibar ukawa ni mdogo, na hata kutangazwa kwake ukawa ni kudogo. Hata nyinyi waandishi wa habari wengine wamepatikana jana jioni.
Mbio hizi zinazotajwa kuwa za kimataifa na kuwashirikisha washiriki 200 kutoka Zanzibar, Tanzania bara na nje ya Tanzania. Jamila Faraji, ZAN TV TZ Online.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. ZAN TV TZ Online. Hii ni tunu yetu, elimika zaidi.